Karibuni sana. This is WanjiruUSA Official. Karibu sana. Yes, Anita baby. Thank you. KL. Thank you. McQueens, thank you. Karibuni sana. Yes, kwa risala kuconnect. How are you, Dr. Mushili? Mambo. Hey, nice to see you. McQueens, hi mama, mapema aje leo. Nimesema niingie mapema lisali moja hapa ni asubuhi. It is exactly 6 a.m. 1 hour of connection. Poa sana saa sasa long time. Yes. Simiyu KA. Leo nimekuwa Aribad kabisa. Simiyu, kuja ujiogee hapa juu. Karibuni sana. Yoyo, aki nikose mzungu. Sato, mambo, Vendi. Trinity, hi she hopefully tunaendelea poa kabisa. Sasa lazima mambo iendelee mzuri. Favor blessing, favored. Unaenda job ma'am? Nitaenda, that's why naingia 1 hour ya kuconnect asubuhi kama watu wako bado wanachangamkia siku yao ama ni aje? Mm-hmm. Ah, Bobby, hi beautiful. Kiki, how are you? Moga Shiko. Watu waingie. Naona mnanisalimia vizuri. Watu waingie kabisa and like this video. Sijui si unajua una tap tap alafu una share, una tap tap una share, una tap tap una share. Hi Safrina, how are you? Watu waingie. Thank you so much Francie for following the live. Umeamua tu kufuata, hiyo ni mzuri. Kama hujafuata WanjiruUSA Official, fuata mimi ili uweze kuja kujiogea. Ama ni aje? Thank you so much McQueen for sharing this video. Thank you for those who are liking the video and Gogi, thank you for following. Thank you Safrina for sharing the live. Asanti sana wale ambao wanaingia Wairimu Boy semeni. Asanti sana. Naona tunaendelea vizuri, tuchangamke, tuchangamke ili watu waweze kujiogea. Kama unajua unataka kujiogea, mimi sitaki kupoteza wakati wako. Let me tell you guys, every time I feel like I want to give up, I say no because I know I have brought some hope to someone here. Na hii ni live yangu ambayo ni platform yangu, tunaelewana. Hii na Irani vile Mungu ananisaidiaga. Vile ninasikia ndio naamkia. Na tuna Iran hivyo. Besh Kedel, how are you? Welcome to the house. Hope, hi, I'm new here. Karibu sana Hope. I love your name, Hope. Hope ni matumaini. Si ndio? Hope. You cannot give up. Hi, Kerry. Hmm. You cannot. Hi, Ronald, Loni, how are you? Hey, masaa ni yako kwanza wewe. At least asubuhi na kufavor, I think so. Bravia, how are you? Gachu, how are you? Mm. Asante sana kwa wale ambao wanaingia. Yeah, this is WanjiruUSA Official. I know I'm followed by majority here from Kenya. By the way, ebu weka kwenye unaniangalia ukiwa, where are you located? Where are you located right now? Watu waandike, watu waandike hapo. Masaa yangu ni hii kabisa. Yes, so this is 6:03 AM New York time. Simi uko Mombasa, wow. Nyalmkaba, Kenya. Uko wapi Kenya? Semeni county. Beth Beshkedel ako Nairobi. Ni semeni county. Hebu watu wakujue. Unajua one thing I always ask ukikuja hapa juu kujiogea, when you come here to talk, I ask you where are you located? Hiyo ni swali muhimu sana. Why? Because people wanna know where you are located. Yes. Hope ako Nakuru, Nyabu ako Murang'a, It's Othiabo ako Nairobi, Machakos County, Nyalmkaba, Franci Mombasa. Wawa, unaona sasa hapo nimeona watu wa Mombasa kadhaa. Queen anasema hi Wanjiru, how are you dear? Karibu sana. Unaona sasa watu wataanza kuconnect na macounties. Queen ako UAE, hiyo ni Dubai, si ndio? Yes. Florence Mweni, hello mama, niko Luai, Luai kabisa ndani ya nyumba. Watu hi, hi CG, how are you? John Wasike, hello mabo madam, naweza pata mama zama. Sasa hapa unakuja unaongea. Unaongea, you describe yourself. Hapa tunasemaga Mresh na Morio. Mresh is a beautiful lady. It can be any age, as long you are age that Can get in a relationship. Unaona, si ya watoto hii. Tunasema from 25 kuendelea. Na watu wenye wako 20 na unajua kuna watu wana yeah, people who are serious who get into relationship early. I know, yeah, from 20 years. As long you are an adult, you qualify to be in this platform and you must keep the respectful language. Ama tunaendelea aje? No trying to talk bad language here. Hiyo hatukubalishi. Respect, respect. Na mtu akijiongea hakuna kumwambia mambo ingine baya. Ama inaitagwa kumustalk. Ama wengine nasikia wakisema wanaghostiwa na watu hapa, usifanye hivyo. Lakini hii ni social media platform. Ama ni aje watu wangu? Wewe nilikwambia kitu moja, if you're serious, come talk out being a serious person and you'll exactly attract a serious person. If you see someone coming your line who is not serious, that one you don't even pay attention to that. Yes. Yeah, don't waste your time on that. Anyone not serious, don't waste your time on that. Agent 056, hi, how are you? Umeingia? It's Adhiambo, nataka mreshi niko Nairobi. Unataka mreshi wa aina gani? She babes anasema I'm 27, wants a man above 45. Huyo ni she amejiongea hapo. Yeah. Esiwaboji, hi Shio. Nowadays you come during the day. Wow. Ninataka kujaribu niwe nikikuja one hour of connection asubuhi hapa. Asubuhi hapa saizi kama watu wenye wako Kenya saizi ni saa ngapi? Saa 7, si ndio? Na dakika 6. Yes. Which is good. Yeah, ili watu wenye hawawezagi kukuja usiku, masaa ya usiku wanachangamkia hapa. Happiness, pastor alipata mtu usiku. Happiness, unataka pastor? Eh? Unataka pasta? Kama unataka useme. Sema unataka pasta. Nitatafuta tu pasta. Pastor Emmanuel, anajiita Pastor Emmanuel wa jana. Ehe, kama unataka mazungumzo yake nawe. John Wasike, mimi nataka mresh mwenye ako na miaka 40 to 60. Alright. Kama unajua unataka kuja kujiongea, kuna mtu nimeona ameandika Genesis 2:8 Pamela. Inasema nini? Tuambie venye inasema. Esiwabu, I need someone. Sasa, you guys, you have to learn to talk good stories. Stories in... Sasa I need someone. Wetu ni wengi hapa. What do you want? Be specific. What do you want? Watu wa like hii video, tukifika 10K nipandishe watu na watu waanze kusema up me, up me. Na one rule of the house, kujiongea lazima ufungue kamera yako. Niko na spot nane hapa, eight of them, eight of them. Hi Liz, how are you? Watu message zinapanda juu kabisa kabisa. Happiness, lakini we ni mrembo. Asante. Grace Waweru, up me. Grace, ukikuja hapa juu, the first thing you open your camera, you mute yourself. Tunaelewana? Ni hivyo tu. Na kama hutafungua kamera unarudi chini mara moja. Yes, mambo iko hivyo. Grace, I see, I don't have people who don't follow me. We umeingia tu saa hizi, si ndio? Hujai kutilia mimi. If you want to be upped by me, you have to follow the host. Kwani nini iko nini? Musa Mobile Magic. Nataka mreshi wa 40 to 50 niko Nakuru Senator. Halzo. Hi Shiro, niko mrembo kama wewe. Hiyo ni poa sana. Hiyo ni poa. Imagine ni vizuri mtu kujua yeye ni mrembo. Yani, thank you for those who are following. If you want to come here up, follow me, follow me. I'm giving you time, guys. Follow me, follow me, follow me, follow me. Yani, hakuna vile unakuja hapa unategea tegea and you are not serious even with the host. The first seriousness ni kulike hii video na kujoin na kufollow the host. Host, uko na mtu ama wewe umenifutilia saa hizi Erin? Endelea kunifuatilia vizuri, utajua kama niko na mtu. Tunaelewana? Yes. Wale ambao wamenifollow for long wanajua jibu la hilo swali lako. Musa Mobile Magic, how are you? Unasema nimefollow. Asante. Asante. Ufollow na ukae hapa.
Guys, one thing, why do you follow people? Because probably you have seen there's something you can find. You can either be entertained in their platform. You can either, like now, my platform here primarily is for connection, right? If you're single and searching and you want to connect to a Morio, if you are a Muresh, Morio, for those who don't know, is a gentleman. Is a terminology I use for gentleman. Naye Mresh ni beautiful lady. Tunaelewana? Sasa hapa unakuja unajiongea, are you single and searching? Na usikue kwa relationship ingine ukuje uchezee watu hapa, maana utajulikana. People don't go for wrong. Ukikuja uchezee watu hapa utajulikana within no time. Let me tell you. This platform is built on honesty. Yeah? Tunaelewana? Yes. This platform is built on honesty. Kwa hivyo ukikuja na tumaogo twako, some lies here there, let me tell you, you don't go far. You don't. So if you find that you are benefiting in one way or another, you are getting connections here, you are getting some following in a way. By the way, when you come to talk for yourself here up, definitely you will be followed. Na mtu asikuongeleshe, mtu asikuje inbox yako kutuma message kama hajakufuata. Hata kama hajakufuata usiangalie message yake. Tunaelewana? Yeah, you follow each other of ukiona ni type yako, you follow them. And then you give them your story in their inbox. Don't get into somebody's inbox saying hello, hi. You are wasting their time. You are seriously wasting their time. Hi and hello does not make sense. Get in there and give your story. Yeah, say you are at this age, you value these things in life. You are looking for a relationship with a lady of this kind, caliber, this kind. Say the values of a relationship. Yeah. And when you do that, someone will be like, hey, this is somebody who is serious. I want to know more about him or her. Tunaelewana? Yes, mambo inakuwaga hivyo. Watu wa join, watu wa join na watu wa like hii video, tunaendelea vizuri. Nitaleta guest wenye wanataka kujiongea mapema. Tulikuwa na Grace Waweru, si ndio? Grace, tulikuwa na wewe. This is by the way, this is hey, hapa kwetu ni Tuesday, hata kwenu bado ni Tuesday. Sam anasema Thika, Thika, Thika na wa, it's Adhiambo anasema 25. Nice. Yeah, so get ready guys to come talk here up. Kari anasema looking for a Morio, communication is the key to any relationship. Kabisa, communication. Thank you sana Triza for hearting me. Asante sana kwa kuniheart. Yes. Yep. Shiko, and for ladies musikue desperate kabisa. We said that in another live. Ladies musikue desperate. Hapa si mahali ya kuja kuleta desperation yako. Tunaelewana? You just need to tell us what you want. Na hiyo ingine, and don't give less. Ati ili you attract. Ukigive less uta attract mtu less. But if you talk for yourself in an outstanding manner, without limiting yourself, you'll attract whichever that you want. Yes, Otieno Elizabeth, kama uko Nairobi na unatafuta kazi inbox. Otieno Elizabeth ako hapo. Otieno, umenifuata ama unakuja tu kutangaza kazi? Sasa wewe hata huko serious, unakuja kutangaza kazi hata wewe hata tuaibu hauna. Unakuja kutangaza kazi hapa na hata hujanifollow. Sasa watu kama hao si mnawaona? Queen Morios mko wapi? Mm? Asante sana. Shiko anasema I need a man who is ready and mature 36 40 akuwe majuu. Huyo ni Shiko. Sawa sawa. Liz, yeah, welcome. Nice to see you. Ruthie, welcome. Nice to see you. Ruthie anasema 41 years single and searching for a man about 44 years old. Nice. Watu waanze kusema up me, up me. Na ukisema up me, ukuje hapa as a live guest. Rule number one, follow the host. Rule number two, open your camera and mute yourself first, then open your camera. Usikuje na makelele hapa, tunaelewana? Hapa nataka mtu ambaye anataka kujiongea. This is Tuesday live. Today is June 16th. Yes, June 16. By the way, I share videos, I share mostly short, short videos hapa. Ukiangalia kwa wall yangu, kama unataka kabisa kabisa niangalie labda inbox message yako, unaangalia the latest video nimeshare, una comment hapo kwa hiyo video, alafu unasema, "Please check my inbox." Please usiniambie ni check inbox message kama ni ya hi, hello ama kitu tu general ya connection. Kuja hapa ujiongee. Inbox message inafaa kuwa very serious yenye itagharimu time yangu kuangalia, tunaelewana? Lakini kama ni ya connection, kuja ujiongee. Kama LRSW anasema, "I'm 55 years, single mom, can I get assistance?" Kama mimi. Naona it's a diabo, naona sasa unajiongea, "Niko single 25 years, I'm in Nairobi." Sawa, unataka nini? Ongeza kwa hiyo story. Unataka mreshi wa aina gani? Tunaelewana? Yes. And what do you value in relationship? Captain Hook anasema 27, lady ako 40. Alright. Shiko Kare. Sasa hapa nisema unaangalia watu wenye serious, you get to connect with a serious person. Unaona vile mtu anajiongea, it shows how serious you are. Vile unajiongea hapa, it shows how serious you are. Hapa wewe ukikuja kama ni kupita wakati, sawa, endelea kupitia hii live yetu, lakini ujue, let me tell you guys, you attract what you want here. Yes. Kama ukikuja hapa unapeana stori yako ni mchezo mchezo, I'm telling you. Niko single, mimi ni pastor, need a stable God fearing man. Grace Waweru. Si ulikuwa unataka kujiongea, kuja ujiongee. Hapa tulikuwa na pastor jana na anataka mtu ako 39 years. Kuja uniambie story yako sasa, Grace. Grace, Grace, Grace. Nimekutumia invite. Grace, si uingie, ingia uniambie story yako. Tuone kama mtaconnect na pastor mhubiri habari njema. Nimekutumia invite, Grace. Grace Waweru. Unataka pasta, si ndio? Oh, labda hutaki pasta lakini I'm waiting for you to come and talk. You said up me. Sasa tena ukuji ama ni nini inaendelea, Grace? Grace, ui. Yeah. Alright guys. Sema up me, up me, up me, up me, up me. Hebu tufanye live connection, live connection. Ama ni aje? Live connection. Heartbeat. Hey. Mi nataka nini? Nataka nipige hii sound uki. I'm really waiting for people to connect. Na tuachie lap. Na tuwapigie makofi. Hey, connection ikifanyika, si ndio? Yes. Yeah. Yep. Ninaangalia stori za watu. By the way, I share stories. Ukiwa kabisa kabisa unataka ni share story yako in form of a small video, utaangalia the stories I do for people ili you learn, halafu uniambie. Tunaelewana? Yes. First of all, you have to understand the platform. You have to check through what I have been sharing here so that you know. Mcute Mtaperi Maperi. Thank you for following. Mcute Mtaperi Mtaperi. We, yeah, that name. Eric Mwenda anasema anataka mmoja. Robin Kenyo, asanti kwa kufuata live. Asante kwa kufuata live. Patricia, I'm 40 years old, widow with two big, big girls. I'm a Christian businesswoman. Nataka Morio 45 to 70. Patricia. That's Patricia. Kama we uko hapo, we ni Morio 45 and above, 45 and above. Tuko na Mresh Patricia ako 40 years with two big girls. Na yeye ni Christian. Business woman. Pata kufuatilia Patricia. Watu hamtaki kujiongea? I'm waiting for someone to say up me. Hi Kanogo. Up me, up me, up me. Nani anasema nataka kujiongea? Kitu moja, umuhimu wa kujiongea ni unakuwa umefungua kamera hapa, unapata following, hiyo ni kitu ya kwanza. Na pili, wakati unaonekana Unaonekana ukiwa serious. Tunaelewana? Unaonekana ukiwa serious na stori yako iwe serious. Ukiingia hapa juu ujimute, alafu ufungue kamera. OCS anataka mzima mzima. OCS mzima mzima, kuja ujiongee. Nani mwingine asema up me? Nipate watu kadhaa waseme up me. Sacha B. Sacha B. Please, Sasha B. Siwezi kakuup kama hujanifollow. You're joking. Simiyu. Nani? OCS. Good. Jiposition vizuri Chelo na 994. Hawa watu hawanifollow, please don't send me up me. Please go and be serious. Yes, because one thing, if you're not following the host, you're not even serious. Yes. You tell me up me when you know that you have followed me. Tunaelewana? Yes, na sitakuwa nikishida nikisema mimi. Eh? Hawezi kuja up me na huja follow host. Ni nini baya na wewe? Aish. Yeah. All right. All right. Na lazima kamera yako ifunguke kama ya this gentleman. Unaona tuko na OCS. Tuko na OCS. Mzima mzima.
Yes.
Tusalimie.
Habari zenu?
Mzuri sana.
Nashukuru. Naitwa Bramwell Masinde.
Nani? Bra?
OCM Bramwell Masinde.
Bramwell. Wow, that's unique name.
Thank you.
Yeah. Masinde.
I'm 30 years old.
Uh-huh.
Yeah. I'm 30 years old.
Yes.
Nimetoka magharibi mwa Kenya katika eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma.
Oh, from Bungoma County.
Yes, but currently niko Kisumu. Yes, mi hufanya kazi ya kampuni na pia mi ni mtangazaji.
Okay.
Yes.
Mtangazaji
Naam,
na eh?
kwa Zuri. Station inaitwa Zuri FM.
Oh, Zuri FM.
Yes.
Very nice. Sasa umeshaikuwa katika marriage relationship?
Naam. La.
Yeah?
Yes.
For how long?
For 2.5 years.
2.5 years. Alafu uko na mtoto?
Yeah, I have one kid by the name Gaspar Genius.
Okay. Ni boy ama girl?
Boy.
Boy. All right.
Ako na
Umekuwa single for how long? Sasa tangu hiyo relationship ishe.
Yes.
How long have you been single?
It is like 4 months ago tangia tukosane because wakati tulikosana alichukua kila kitu chake, yani kila kitu chenye kilikuwa kwa nyumba na akaenda na vitu zenye alifanya hata hakufanya vitu vizuri juu alirarua almost everything zenye zilikuwa hapo kwa nyumba, yani ali destroy everything, so si eti ni mtu mwenye naweza rudiana naye tena.
Na alienda na mtoto?
Yeah, alienda na mtoto. Yes, but kulingana na ile kesi alifanya, hiyo kesi bado iko polisi, ilifaa tuende mahakamani, nikaambia hapana, wacha ni chill kidogo niachane na hiyo juu ako na mtoto, so nikaeka koma kidogo.
Kwani ulimfanyia nini akafanya hivyo?
Okay, alikuwa mzuri but alikuwa unajua sasa mi nakaa kwa rentals. Kazi ya kampuni mi huingia usiku, kazi ya redio huingia mchana. So she was cheating with my neighbors, na si mtu mmoja wala wawili.
Okay.
So wakati niligundua nikamwambia basi achoose mtu mmoja aende akae naye. Kurudi asubuhi ndio nikapata amebeba everything kwa nyumba, hata documents zangu vitu mingi amerarua rarua, hata mpaka malazi ilimshinda kubeba, akararua rarua manguo akakatakata, yani alifanya tu vitu sarakazi kwa nyumba na akaenda. So I don't think that there is a room for her once again.
Lakini hakuna mtu anaweza fanya mambo ingine baya. Kwani wewe ulikuwa umefanya nini? Okay, hata kama ni kazi availability, naona sasa hapo unasema availability labda kukucheat nini.
Hapana.
Wewe by the way, how did you ulihandle aje hiyo mambo? Unajua vile unaongea upole, najiuliza ulihandle aje hiyo mambo yote? Wewe ulipigana ama ulifanya nini?
Nilikuwa kazini, nikampigia simu, nikamwambia akiona kama hao ni wazuri kuliko mimi, ni heri aende huko. Maanake kuna mmoja mwenye naye alikuwa serious, alikuwa sijui alikuwa anamwambia anataka kumuoa. Hata nikapiga simu conference call nikamweka kwa line hiyo kijana na huyu mama mtoto. Nikamwambia basi kama mmekubaliana, fanya ni chukua huyu ama wewe uende kwake juu ni mlango tu una cross tu. So kesho yake msichana aliniambia sawa. Kesho yake niliporudi nikapata nyumba iko tu wazi, ni kama tu vacant room.
Okay. I would really love to. Kama angekuwa hapa ningetaka kusikia story side yake ya story. Alright. Sasa 4 months umeheal. 4 months umeheal, kumove on.
Yeah, Hiyo kitu ilinisumbua sana hata nililazwa hospitali kwa muda kidogo, lakini saizi nimeheal, I'm okay.
Ulilazwa hospitali kwa nini? Kupitia ile mambo ama?
Juu
Aha.
Yeah, unajua alichukua everything of mine, everything. Nilibaki na nguo za zenye nilikuwa nimevaa tu kwa mwili peke yake na labda za kazi, but everything yenye ilikuwa kwa nyumba, everything alienda nayo. Document zangu zingine akararua, so I was like, what can I do? Yani iliniuma sana by the way,
Ukapata depression kiasi.
ikaa hicho.
Eh? Sasa umepona? 4 months.
Niko sawa, mi am okay, I'm okay.
Eh?
In fact ile kidonda yenye imesalia labda mtu mwenye nitampata atanisaidia kuponyesha haraka, lakini for now I'm okay.
Sijui kama atakusaidia. Sasa hapo you have to work on yourself. Naambiaga watu usichukue mtu hapa akusaidie kupona, labda na yeye ndio ako na vidonda. Sasa watu wawili wana vidonda wakikutana inaweza kuwa bomb blast. Hakuna mtu anaweza kukusaidia kupona yenyewe, lakini you really have to work it out. Maybe you need to see a therapist. Unaona, mtu ambaye anaweza kukusaidia kimawazo na nini, eh? Yeah, na ni vizuri pia umeweza kujiongea kiasi hapa. I know your story is long, hatuwezi shika yote, but you need time na I just feel like you still need time but because 4 months is not a long time. Nipandishe kairetu ka Macharia mtuandikie congratulations. Eh? Kanogo. Eh. Kairetu Kawachira anasema no, we are wounded to heal kwa crime scene. Joy Kiba anasema utapata rebound, take time and heal. Yeah, you need to take some time and heal. I feel that. And I'm not refuting the fact that you still want a connection is okay. Lakini pia you need some time to heal, talk to someone if need be. But again, you just have to accept the reality uliachwa, alienda na vitu, pick up the broken pieces and build your life. Unaelewana? Ili ujiposition na usikae tu pale kwa kuumia ukisema nini nini. I know it is paining, but I know healing takes time and it's a process as well. It's a process. Yes, kama uko hapo wewe unajua ungetaka kuconnect, eh? Unajua hapa connection stage, hapa ni connection stage, si kusema unaigiana na mtu muingie kwa serious relationship. Unaigiana na mtu hapa, mnajuana, mna connect, mjuane sasa ili nani OCS mzima mzima aweze kushare mambo mingi ya ndani na wewe with the time mnajuana, ili mnaona kama mnaweza align ku move on together, ili unajua kama akikasirika anakaaga aje wakati communication iko na barrier, yeye hupiga makelele ama yeye hujibehave aje. Hiyo yote unaweza jua tu ukiconnect na mtu muanze kuongea. With the time, time tells everything. Time tells everything, guys. Yeah, itakuchukua tu some days, a week or some weeks or a month Kujua mtu huyu ni wa aina gani, ni wa kabila, ni wa kariba gani. Eh, Magi Mso.
Niko tayari.
Eh?
But in case nikipata asikuwe last born.
Ati asikuwe last born.
Hapana.
Kwani huyu alikuwa last born?
Yeah, alikuwa last born, alikuwa amebeba kama mayai. So everything, okay, kama kitu kama biashara nimejaribu kumfungulia biashara mara tano. Mara ya mwisho ilikuwa ni hoteli na duka.
Eh.
In fact hata hataki wafanyakazi. But finally hiyo yote ilianguka.
Sawa. Sawa. Okay, let's finish up. Good morning.
Okay.
Yeah, let's finish up on your story ili tuweze kusikiza Simiyu, lakini kwanza niambie wewe umesoma nini? Umesoma kwanza, ulisoma nini? Niambie mambo yenye ulisoma kwa hiyo failed relationship.
Kitu ya kwanza, wazazi, yani msichana mwenye ako in touch sana na mzazi, especially mama. Mama kama ni mama anakuadvise vizuri ni sawa, lakini mama mwenye anakuadvise mambo ya kwenda kujaribu tu hapo na ni ngumu. So ukiwa in touch na mzazi, wacha kwa anakupea ushauri, lakini asikuwe mtu mwenye anakupotosha.
Okay.
So faithfulness and respect.
Okay.
Afadhali sisi wanaume hatutaki kupendwa, si wanga tunataka tu heshima. Yeah, sisi ndio tunafaa tuwapende. Wakati unapea mpenzi wako kama mume wako heshima, yeye atakupenda automatically.
Atakupenda automatically.
Yes.
Sasa heshima ni kama aje? Kupatia mwanamume heshima ni kama, hebu tupatie mfano mmoja.
Sometimes even if mwanaume amekurong somewhere, usimwaibishe in public. Take time, pata mahali kidogo penye mnaweza zungumzia ama tu kwa nyumba. Na sometimes kama pia amekasirika, usireact on the spot, take time. Juu sisi tukitoka huku nje, mi ni mtu mwenye nilikuwa napenda sana shughuli. Na natoka kazi usiku, asubuhi nimeingia pikipiki, ikifika saa 8 naingia kwa studio. So nilikuwa busy sana, nikikuja sometimes niko na mawazo mingi, yani akili haitulii. So pia unamuelewa yani. Yeah.
I think that is very true. I like the way you have put it. Yeah, usiwahi demean mwanamume in public. That's very true. Na ama kumkosoa kwa public. Si ndio?
Yeah.
Hiyo umesema. By the way, hiyo ndio respect kwa Waresh, hiyo ndio respect kwa Morios. Usiwahi demean mwana Morio wako kwa public ama kumkosoa kwa public. Eh? Ujue vile unamhandle in public, ujue yeye ni king wako, tunaelewana? Eh? Unagoja unamuigiza mahali mnaongea mahali private kwenu, lakini si unamuonyesha madharau kwa sasa. Hiyo haikuwa, hiyo ndio respect. Wale wanashangaga respect ni nini kwa mwanaume. OCS ameiput vizuri sana na nimekubaliana na yeye. Wanaume hawapendi kudemeaniwa. Akiona unamdemean, you are looking down on them because their ego is for a king. Tunaelewana? E, ego ya mwanamume ni ya king. Unaona vile tunasemaga king of the jungle ni lion. Sasa hao ni Morios, they are like that. Na ukimheshimu, si kusema hawakosei, lakini usimkosoe kwa public. Mpeleke mahali penu pasili, umwambie unajua haki, hujanifanya vizuri hapa, hapa hujanipeleka vizuri. That's it. Hiyo ndio wanapenda, and that is what we call respect. Respect si kitu ingine, ni hiyo kumpatia kumcover, covering him kutoka kwa public eye, usionyeshane uchi yake. Uchi yake ni kumaanisha udhaifu wake. Tunaelewana? Hiyo ndio respect, na ukifanya hivyo atakupenda sana, atakupenda because they are supposed to love us. I hope leo I hope mumeshika mambo ya respect. Yani, yeah. Host leta wa Dubai hii side. Hapa niko na Morio. Huyu Morio Anaitwa OCS, ako 30 years old, anatoka Bungoma County na ako Kisumu saizi. Yeye ni mtangazaji na pia anafanya kazi, anakuwaga na kazi mbili. Ni mtu wa kujituma huyu. Ukisikia mtu anachangamkia kazi mbili, ni mtu wa kujituma. Anataka mresh, unataka mresh?
From 23 to 26.
Okay, 23 years to 26 years. Nice. Kama uko hapo wewe uko serious. Naona Faith Fancy anasema mimi namtaka. Faith, kuja Faith Fancy, kuja ujiongee hapa. Kuja ingia hapa. Nimekutumia invite. Kuja muongee na yeye 3 2 minutes. Muone kama mtaenda kujuana zaidi. Nice. Ingia alafu ufungue kamera. I like it. I like it. Yes, kama unataka mtu unasema nataka huyu, unakuja unafungua kamera yako. Yes. Faith, jiposition vizuri, tunataka kukuona. Kwa nini uko kwa giza sasa? Eh? Kwa nini uko kwa giza jameni? Faith, hebu weka mwangaza, kaa mahali kuna mwangaza please. Tufanye hii kitu. So Faith Fancy, just mute yourself, tengeneza kamera yako, alafu nisikize story ya Simiyu ajielezee, maana amekaa hapo kidogo, alafu wewe unataka utengeneze mwangaza yako, hatukuoni. Nataka utengeneze mwangaza yako so that we see you. Okay, Simiyu, peana story yako tukujue. Tunataka tukuone vizuri Faith, kama venye tunaona OCS na Simiyu.
Hello, unanisikia?
Hi. Yeah, Faith, unaweza jimute tu alafu ujiposition vizuri, utapata nini, utapata time muongee na OCS. Simiyu, your turn.
Hello, naitwa Simiyu, natoka Mombasa,
Aha.
28 years,
Kuna mahali kuna makelele, unaweza jimute OCS, jimute tu go, yeah, so that nani tusikie venye anasema.
natafuta mrembo.
You are from Mombasa.
Yes.
Mahali huko kuna makelele, kwani ni hoteli?
Pana, ndugu yangu ana nini, ameshikashika vyombo huko ndani.
Okay.
Yes,
Okay, umesema how old are you? How old are you?
28.
8 years. Have you ever been married before?
Pana, ndio nataka kuanza fresh,
You have, you have any kid? Eh?
ndio nataka kuanza fresh.
Okay, any kid?
Bado, bado.
Sawa. So unatoka wapi hasa? Umesema uko Mombasa
Mm. Yes, Mombasa.
na pia unatoka Mombasa. Hmm?
Yes,
You come from Mombasa na bado uko Mombasa?
ndio.
Okay. So tuambie unafanya nini huko si Mombasa, Simiyu?
Nafanya kama karani Kenya Ports Authority.
Okay. Oh, kwa Port Authority? Alright. Sawa, jiongee, unataka what do you value in relationship? Unataka mreshi wakati ya miaka gapi na wewe una value nini katika relationship?
Msichana ako 26 years below. Mwenye anapenda growth ya maisha.
Eh?
Growth.
Growth. So umesema 26, so tuseme patia mimi age from what year to what year?
From 2022 26 up.
Okay.
Mtu mwenye anapenda growth, values growth. Alright. Nini ingine? Umepotea.
Mcha Mungu, mtu anamcha Mungu.
Okay. Anything else?
Ah, hizo zingine tutaendelea kujuana tukipatana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante Jimmy. Jimmy.
Mm.
Jimmy. Alright, guys, kama hujafuata mimi na unataka kuja hapa juu, follow the host, follow the host. Hapa tuko na two Morios, tuko na OCS mwenye Faith Fancy amekuja hapa juu ili waweze kuongea, wataongea tu in a few. Alafu tuko na Simiyu, Simiyu KE sasa ako hapa kwa soko. Poleni, lakini hii ni soko ya platform ya kuconnect. Niliambiwa wewe wa baba unauza wababa na wababa. Guy, kuna watu na vitu hapa. Kuna watu na viatu duniani. Aya, Simiyu KE from and in Mombasa ako 28 years. Simiyu, hebu weka vizuri watu wakuone Morio face yako nice. Ako 28, never married, no kid, ana work in port, anafanya kazi pale port na yeye anataka mreshi between the age of 22 to 26, God fearing na mtu ana value growth, yani wakue pamoja, wa build. Kwa hivyo wewe ukikuja kwa maisha ya Morio unakuja ujitume na yeye anajituma, mnajenga. Mtu ako na mawazo ya kukua. Tunaelewana? Yes, kama unataka Simiyu KE, umesikia amejiongea, unaweza sema nataka uwe ukiangalia Simiyu hapo, ukiona mtu anasema nataka Simiyu, tumpandishe ili muweze kuongea. Saa hizi napatia Faith. Faith, umesema unataka OCS, si ndio? Unmute yourself ili ujitambulishe kwetu muweze kuongea na OCS.
Simiyu.
Eh? Okay, ongeeni, unmute yourself OCS. Juaneni saa hizi. Ask each other questions.
Ladies first.
Na hatukusikii.
Sikusikia hata.
Position yourself well. Wacha kukaa kama umelala hivi please. Akisi ni mchana leo. Hebu jiposition poa. Eh?
Naitwa Bramwell. Faith, Faith, Faith.
Hatukusikii bado. Something is breaking. Na watu kama mnajua mnatumia hizi mtoe. Guys, mtoe. Na can you guys sit well? Si mkae kama mimi. Mjiposition vizuri muongee. Hey, yeah, yeah, yeah.
Faith, ananipata vizuri?
Faith, Faith, Faith unaongeleshwa.
Yes, mambo.
Faith, niko poa.
Niambie.
Ya, naitwa Bramwell, single and searching. Natafuta mchumba mwenye ako serious, age between 23 to 26, mwenye ako focus, hardworking, God fearing, faithful, loving and caring woman or lady.
Then ndio mimi sasa.
Okay, sema hebu nani OCS, goja tusikie Faith akiji introduce.
So
Hebu ajiintroduce kwako tujue huyo ndiye mimi sasa inamaanisha nini. Introduce yourself, Faith. Please sit up. Faith, we are waiting for you, imagine. We are waiting for you. Si naona ameenda, sijui nini bana eh. Hata kama ni reception, kuna ile yago hata wewe ukikaa nayo hivi surely. Uko serious? Ukikaa hivi. Uko serious? Ah? Ai, mtu hataki kuwa serious aje hapa jameni. Unasema hapo mi. Kuja position yourself well. Jipresent, ongea. Eh? Yeah.
Wadhani dadi anataka Simiyu KE. Simiyu ako 28, never married, no kid. Yeye ako Mombasa, anaishi yeye ni from and in Mombasa. Anataka mresh 22 to 26 years, God fearing, mtu ana value growth. Tunaelewana? Growth. Wewe we. OCS.
Yes.
Sasa Faith wako ameanguka. Faith ameanguka. Haongei. Unajua OCS kuna kitu hapo, ukikua hapa ulikuwa umejiintroduce, si ndio? Watu wanajua story yako. Usirudie tena story yako, ungemuuliza maswali kwanza umjue. Tunaelewana? Ungeuliza maswali kwanza umjue yeye as a person. Hiyo ni kitu tunataka watu wajue. Ukiwa hapa we tayari umepeana stori yako, mtu mwingine amesema anakutaka. Sasa yeye akwambie yeye ni nani na kwa nini anataka, amefurahishwa na stori yako. Tunaelewana?
Sawa.
Next time approach. Eh? Si ati yeye anasikiza tu yako na hatuambii yeye ni nani. Ai, ai, ai. Ehe. Hapa niko na Morio mzuri sana, anaitwa OCS Bramwell Masinde, ako 30 years from Bungoma na ako Kisumu saizi. Yeye ni mtangazaji na anawaki pia kwa kampuni. Yeye ni anajituma sana, si ndio? Amekuwa kwa marriage for 2.5 years na marriage yake haikuenda vizuri. Mresh alimcheat eh, alimcheat. Tunaelewana? Lakini haezi shida pale. Alisoma mambo mingi sana na amenena mambo muhimu sana how ladies need to respect men. Usiwahi demean a man in public, yani ama kumkosoa kwa public. Men don't like that. No. Mm? Tunaelewana? Ni lazima ujue vile una handle your man, si kwa public. Eh? Sasa hiyo ndio respect, na ukimrespect ana reciprocate na kukupenda. Tunaelewana? Yes, alisoma mambo ya muhimu sana, faithfulness, respect, hardworking. Anataka mreshi wa between the age of 23 to 26. Hawa Morios wote wawili wanataka waresh between that age. Hata Simiyu ako 28 years. I have two men here. Who is there? Anasema mimi nataka OCS, nataka Simiyu. Ah, talia, talia na hayo. Mm? Talia na hayo. Mm. Kwani ni vibaya kuwa kwa bed, eh? Si vibaya. Hufanya kazi. We umechangamkia kazi gapi? Talia leo umechangamkia gapi? Na yeye anafanya kazi mchana na usiku, eh? Elsie anasema single and looking for a man. Have a wonderful day. Have a good day. Yeah, unasikia single and looking for a genuine man. 33 years and above. Kama uko hapa unajua unataka any of these Morios. Nani? OCS na Simiyu. Endeni kwa hebu andikeni story yenu hapo chini ili watu wa connect na nyinyi. I'll be right back. All right. Yes. Patricia hapa kwa comment section anasema, kwa live chat anasema I'm 40 years old. Oh, alikuwa amejiogea amerudia tena. Very nice. Patricia 40 years old. I'm a widow with two girls. I'm a Christian businesswoman. Nataka Morio 45 to 70 years. Huyo ni Patricia. Mwenye ameanguka saizi labda ni reception yake kiasi, anaitwa Bramwell.
Masinde ako 30 years. Bramwell, ukirudi hapo chini, endelea kuandika stori yako, watu watakufuatilia. Wakikuja kwa inbox yako, fanya kitu tunaita due diligence. Angalia mtu mwenye amejiongea vizuri, changamkia yeye. Mtu wa hi na hello, huyo si serious, achana na yeye. Na msiende kujaza inbox na hello na hi. Kama wewe unajua uko serious, onyeshana useriousness wako na kuandika message serious ukienda inbox ya mtu. Tunaelewana? Yes. So Bramwell Masinde, 30 years, from Bungoma in Kisumu. Tunaelewana? Anataka mresh 23 to 26 years. Yes. Today I'm white, white. Today I'm looking white, white. Okay. Bye bye.
No,
Bye. Go read your book. I finish. Oh my. Yeah, guys, this is 6:51 AM New York time. Ni masaa ya watu kutoka kwa nyumba na kwenda kazini wengine. Sorry nili step out kidogo kusema bye bye to some of my significant people here. Yes. OCS, najua umeanguka. Guys, niko na dakika si mingi sana, nitakuwa nafunga hii live. Lakini leo tumekuwa na watu na Morios wawili hapa wamejiongea. Nilikuwa nasema hivi, kama utafuatilia hawa Morios kwa inbox zao, usiende kusema tu hello na hi. No, give your serious story. Tunaelewana? OCS, ukirudi hapa juu fungua tu, nice. Nani anasema anataka adhuri thai? Dash. Oh yeah, eh. Nani anasema anataka Simiyu? Simiyu ako 28 years old, never married, no kid, from and in Mombasa. That is Simiyu KE. Yeah, Simiyu umekuwa kwa live zangu sana, lakini leo umechangamkia ukakuja hapa as live guest. Very nice. Yep, very nice. Yeye hufanya kazi kule kwa port Mombasa. Yeye anataka mresh, God fearing, mtu ana value growth, kukua pamoja. Mtu anajituma pia. Ya mreshi kati ya miaka 22 to 26. Very nice. Uko hapa unasema nataka ni connect na Simiyu. Sema saa hizi tumalizie hii live ama ni aje? Yes, na hapa niko na OCS Bramwell, 30 years old from Bungoma in Kisumu. Yeah. Na yeye ako ni mtangazaji na pia anafanya kazi kwa kampuni. Tunaelewana? Yeye anataka mresh kati ya miaka 23 to 26. Mkiconnect hapa mnaenda kujuana. Thank you T Sabrina for following me. Munaenda kujuana. Muone kama kujuana kwenu muta align goals, muta vibe. Muone kama mnaweza jenga kitu pamoja. Then you move kujuana kwenu to the next level. You move it to the next level. Hai Mwai Mwai wa Madera. Sasa unaingia wakati nataka kumaliza live. Leo ninataka kuwa najaribu kuja asubuhi for 1 hour na jioni, kwa sababu kuna watu hawawezagi kukuja ile masaa na kujaga ya usiku. Tunaelewana? Na wengine labda watakuwa wanaweza hii, so tutakuwa tunaona vile iko. Guys, niliwaambia hivi, there are some videos I share, labda umekutilia mahali nikiongea, ukiangalia kwa wall yangu utapata videos zenye mimi hushare. Guys, learn to comment on those videos, learn to write your stories on those videos. That is also a way of connecting with people. Na tulisema ukiconnect na mtu hapa usikimbize hii syllabus, unaenda pole pole ukijua mtu. Si mna connect alafu mtu anakukimbiza mabio. Mtu wa kukukimbiza mabio unajua huyo si mtu serious. Hiyo ni kitu ingine. Someone must give you time.
Kuna mtu anajirecord ama ni nini? Hebu jimute watu wangu. I'm being echoed. Jimutini. Nice. Yes. So nilikuwa nasema hivi, yeah? Kuna mtu sasa nilikuwa nataka kusema nini na hiyo imepotea. Si unaona imepotea sasa. Simiyu, hebu nikumbushe vile nilikuwa nasema. Maana nilikuwa nasema videos.
Sawa.
Video zenye mimi hushare, si ndio? Nikasema hivi, watu wana connect even through those comments in the comment section. Yeah? Mtu akikuja kwa inbox yako, wacha kukibiza. Hapa ni kuconnect, muendeleze polepole mkijuana. Because you guys you're strangers. Si mtu mkipatana mnakibiza syllabus anakuambia kuja tuishi na wewe. It doesn't work like that. Nilipie bill hii. It doesn't work like that, guys. No. Vile tu alikuwa anaendeleza mashida yake na maisha yake, aendeleze hivyo hivyo kama mnaendelea kujuana. Usiambie mtu at this stage ya connection here, shida za pesa. Please. Usimwambie. Ukimwambia shida ya pesa atakutoroka. Tunaelewana? Vile ulikuwa unachangamkia mambo yako na maisha yako ya kuhaso na nini, endelea. Lakini hapa ni ujue mtu, huyu mtu anatoka wapi, ana value nini? Kwao ni wapi, watu wao ni kina nani? Peleleza ujue watu wanasemaga hawa watu ni wa aina gani. Pata tu kujua mtu polepole. Yeye ako nini, ako aje, ana value nini katika hii maisha, what are their values? Kwa sababu hiyo itakusaidia kujua huyu mtu mnaweza jenga relationship na yeye. Kwa hivyo what we do here is a connection stage, it's not a serious relationship. And I have to always let you know. Inakusaidia kujua huyo mwingine, hii connection stage. Before ucommit useme yes, I think we are vibing, I think our goals are aligned. Kama ni mtu kama Simiyu amesema anataka mresh ambaye ana mawazo ya kujikuza, yani growth mind. Unaona, akiweza kuongea na wewe atakuwa na access. Aone huyu ni mtu tunaweza jenga anything na yeye. So this time si ya kukimbiza syllabus. It's not. You give it time. Unapata kujua mtu. Alafu muna agree time mzuri ya kucommunicate. Na communication nilisema inakuwaga tofauti vile Morios wanafikiriaga mambo ya communication ni tofauti na vile Waresh hufikiria mambo ya communication. Communication hasa ya Waresh ndio wanajenga sana connection na relationship. Morio sana sana wanatakaga kuongea mambo yenye ni ya conflict ama mambo yenye ni ya goals. Unaona mambo ukiangalia Morios wengi wakicommunicate mahali, mambo yenye wanazungumzia sana sana watazungumzia mipira, wana mashamba gapi, wana magari gapi, yani vitu concrete. Vitu concrete. Lakini sisi tunapenda kusikia mambo ya kupendwa. Sasa ni hiyo, you have to know your person. Mkiconnect, kuongea kwake inakuaga aje? Kwa sababu unaweza expect atakuwa ati akiongea emotionally kama wewe ukiwa mleshi, but they are not. Men, most of them, they don't express their feeling emotionally like we do. They don't. So you really have to learn to listen to the other person ili umuelewe. Na hiyo ndio tunasemaga kujua mtu. Ni lazima ujue mtu huyu mtu ana behave aje, yeye huongea aje, kuongea communication kwake ni nini? Unaona? Na tunafaa kuongea saa ngapi? Unajua unaweza kuwa ukifikiria mtakuwa mna chat all the time. It may not work that way. Most of the time Morios especially wanakuaga si watu wa kumultitask. Wakati yako job anaweza wengi anaweza shindwa ati anafikiria wewe. Ati anafikiria wewe ya shida akikutumia rough messages. Hatafanya hivyo. Sasa wewe ukiwa pale Mleshi unashangaa kwa nini alinyamazia hivyo? Hapana. Wewe muandikie love message, akikuja ataiona. Na kama anataka atarudisha, na asiporudisha si kusema ati si muliopoa. Hapana, bora tu wakati atafunguka ataongea kitu. Guys, you really have to know each other. Kujuana. Guy.
Sasa he, mimi nawaambiaga ile mambo iko ama ni aje? Hebu kwanza niji tap taptie. Hata mi nimetap tap. It's almost 7. Ni sawa, nisha kufollow basi. Mola, umeconnect na Simiyu? Eh? Si ukuje by the way Mola, si unaweza connect na Simiyu KE. Si ndio?
Z Z Z pana.
Eh? Utaki? Ngai, si nimeona ati ni sawa nisha kufollow. Okay. Hautaki Mola?
No.
Nyinyi si type moja? Haki vile umekataa. Hiyo ni eh. Naye Mola pia amesema hapana. Eh, ati Mola dadi Simiyu chukua mtu. Mola amesema huyu hapana. Nyinyi hamwezi kaa pamoja. Sasa na nyinyi kwanza ni wa age iko sawa. Nyinyi wote ni God fearing. Lakini Simiyu amekataa. Oh my goodness. Hapa watu watanionyesha hapana. Nani anataka Simiyu guys? Nani anataka Simiyu? Mwai wa Mandela. Guys. Nerita. Nerita. Nerita wewe ulikataa kuongea na sisi hapa. Eh? Na sasa unaandika message. Ulikataa kuongea na sisi hapa mkio connection ya agent na wewe. Oh yeah. Wala umesema Simiyu hapana. Naye Simiyu amesema z z z z. Hakuna kitu kama hiyo inaweza kuwa. Bramwell, utasema nini nikifunga hii live?
Ah, mi nimeshukuru tu.
Hebu sema mwenye atakuja inbox yako you expect what? What do you expect?
Okay, mtu mwenye atakuja inbox nataka mtu ako serious.
Serious aje?
Na serious na relationship within a short period, then tunapanga mambo na marriage.
Uh-huh.
Okay, in my mind nimeweka saizi nikipata mtu next year ni mahari, the following year ni harusi.
Wow.
Immediately after my graduation.
Oh, una graduate?
Yes, immediately after my graduation, then tutakuwa na wedding.
Bora hutaki nani? OCS? Bora wewe na uliniambia huu mwaka hutaki uishe. Bora hutaki OCS? OCS watu wanaogopa usiwafuge.
OCS ni jina la utani.
OCS inamaanisha nini by the way? Unajua sasa OCS ni jina ya tunajua ukisikia OCS unasikia ni askari.
Ah, okay, mimi huwa na kitambi sasa wakati nilikuwa mahali nikifanya kazi wengi walikuwa wananiita OCS.
Oh, wewe huwa na kitabi.
So jina langu la kazi naitwa kijana mtanashati mzima mzima asiye na saibaki hawezi kujidangote Simba Masinde Junior. So mzima mzima likakujia hapo. But my real name
Pull up, pull up my DJ. Pull up my DJ. Ati unaitwa?
Okay, ukipita mahali upate video ya reporter kijana mtanashati mzima mzima asiye na saibaki hawezi kujidangote Simba Masinde Junior. That is me.
Okay, whatever you have said. Hiyo ni jina mrefu sana. Mi hata kushika sijashika, nimesika mzima mzima.
Asante.
We, nani nani anataka nini mzima mzima hapa?
So
Unasikia mzima mzima ako tayari, ako 30 years by the way. Anatoka Bungoma County, ako ehe.
at least at least akuwe na mtoto mmoja, at least mmoja,
Okay. At least
na wasikuwe in contact na baba ya mtoto. Kama ni wameachana wameachana, yeah.
eh.
Asikuje tena kuniambia wewe.
Na, na wewe wewe uko in contact na Mama ya mtoto wako? Hamko kabisa.
Mimi niliongea na mzazi wake nikamwambia kama hii ni kesi atakuwa anahitaji anything from me, anaweza kuwa anapeleka mtoto nyumbani kwetu. So from there my mom will call me or ama mtu wa nyumbani atanipigia simu and then nitajua venye nitahandle from there.
Mtoto wako ni how old size?
Bado mdogo, 1 year 7 months.
Okay.
Yeah.
All right. Mumesikia? Hiyo umesema unataka mtu ambaye ako na one kid
At least one kid.
At least.
Ni
Anaweza kuwa hana ama awe na mtoto mmoja.
at most, ni at most, si at least, at most one kid.
Oh, at most. Yeah, ni kweli at most.
At most, yeah. Na kuwa Christian kwa sababu harusi yangu ni ya kufanyia kwa kanisa.
At most.
Akuwa Mkristo.
We ni mtu wa kanisa.
Yes.
Okay. We Mora ungefiti hii sana. Mora, kuja hapa umalizie na hii. Mora wewe. Si unajua unataka harusi hata wewe. Hebu kuja muongee na nani? Muongee na OCS. Mzima mzima. Unasikia ako serious, anataka harusi by next year. Mora,
Acha nikae place yenye hamtasikia background noise kwanza niwaambie.
Hebu fungua kamera nikupatie dakika 10.
Ai, tena mnataka hadi kamera jamani.
Yeah, guys, sasa nani hajakuona OCS?
Usiapitie video zangu. Oh yeah. Eh.
Hapana, fungua kamera.
Okay. Sawa, nimefungua.
Yes. Introduce kwa mzima.
I don't think there's a reason to introduce myself. OCS ya jahili. Aki mimi siwezi enda na mtu naenda kuheal, kusaidia kuheal.
Unajua aje haja hiyo?
4 months. 4 months, how soon?
How long does someone take to heal? Mi nataka tu kujua.
Time doesn't matter, but the way anaongea, the way anapeana details. No.
Sawa.
Na hizo comments zenyu nyinyi.
Alright, hiyo imeisha. Sawa, bye bye Mola. Nilikuwa nafikiria unataka, yeah, uchangamkie kazi.
Goodbye. Uh-uh.
Oh my goodness, mi itajionea mambo hapa. We. Sawa sawa, mi nafunga live by the way guys. Simiyu, OCS, very nice to hear you, to hear your story, right? Nani CG anasema as long as someone isn't bitter, he can move on. Yeah, it depends. It depends, guys. By the way, kuheal hata unaweza heal na siku moja. Ni wewe unaweza amua. Useme I'm not going.
Host,
I'm not going to allow that thing to push me down.
host,
I'm not going, but I gonna move forward.
host.
Tunaelewana? Hiyo naelewa. Mimi najielewa hiyo. You can heal healing.
Neno la mwisho,
Yes? Unasema nini?
neno la mwisho tu, asikuwe mtu maneno mingi au mtu mpole kiasi.
Eh, mtu mtu ambaye si wa maneno mingi, tunaelewana?
Typewriter hapana. Ya, hiyo hata tulikuwa umeintroduce hapana.
Eh,
Mimi nataka mtu mwenye ako romantic, kuja kwa nyumba anajua kukaribisha mume, anajua love, na mwenye anaweza pikia, tunakula pamoja, tunakula kwa sahani moja.
yeah, Mm,
Yaani, you know,
yeah,
yes.
yeah. Huyu Mboli anajiongea vizuri guys. Yeah. Yeah. Kuheal, kuongea ukweli, there is no specific time. It depends with an individual. Unataka kukaa pale pale uliumiziwa for how long? Unaweza sema hata leo saa hizi uamue. You by the it, you have to purpose it. I have to move on regardless ya kenye nimepitia. Uchukulie lile jambo, it's a learning lesson, you move on. Kwa hivyo haichukuagi muda, it depends, inachukua muda kulingana na wewe. Wewe ukiamua tu utakaa pale, utakaa pale, hili it can be take a day or even hours. It depends in the moment unaamua nini.
Mimi namwambiaga ukweli kwa sababu hata mimi nimekuwa na life, najua nimekuwa na my ups and down, najua ilinigharimu kufika mahali useme enough is enough, move on.
Oh, thank
That's it. Yes. So healing haichukui miaka sijui nini, it is in the moment unaamua nini. Thank you so much CJ, CJ, CJ. CJ. Nerita anasema I've been patient soon na naona nikipata mtu. Ulikataa kujiongea Nerita. Huyu atakuchapa. Hey, thank you so much for giving me some, huyo mwenye amenipatia some fresh fries. Asante sana, nashukuru. Guys, nawapenda. Ni lazima niende, nitaingia masaa ya jioni jioni hivi for one hour na kujaga masaa ya usiku, tuseme between 6 and 9 hapa. Hiyo ni between 1 and 4, eh? Yeah, between 1 and 4 a.m. Wenye wanakuaga wa hiyo masaa wanaweza join hii live. Wenye wako Kenya between 1 a.m. to 4 p.m. To 4 a.m. Hiyo masaa ya kuamkia 1 a.m. to 4. Tunaelewana watu wenye wako Kenya? Sawa. Maana najua most of my followers wako nini? Wako huko East Africa. Lamasbera unasema Shilo si ya asubuhi but hiyo time nitakuwa na game ya Argentina. Sawa. We changamkia game usijali. Na ukiweza unachungulia vile tunaendelea. Nikajenga lakini wapi? Guys, hapa nikifunga hii live niko na Simiyu. Simiyu ako 28 years old, never married, no kid. Anatoka na anaishi Mombasa. Tunaelewana Simiyu? Na yeye anafanya kazi pale Port Authority, anataka mresh between the age of 22 to 26, God fearing na mtu ana value growth. Kama unafurahia hiyo story ya Simiyu, follow him, follow him, alafu uende upeane story yako mzuri. Si ya mchezo mchezo. Ukileta message ya mchezo, hata angalia, hata shughulika, hata poteza time na wewe. Yes, na hapa pia niko na OCS anaitwa Bramwell Masinde, 30 years old. Anatoka Bungoma, ako Kisumu, mtangazaji, anafanya pia kazi kwa kampuni. Tunaelewana? Yeye amekuwa kwa marriage yenye haikuenda vizuri for 2.5 years, na amesema mtu haishi mahali pale, ako ready to move on. Anataka mresh between the age of 23 to 26. Amejiongea vizuri sana, akasema anataka mtu romantic, mtu wifey material, anajua vile anastahili kukaribisha bwana katika nyumba, mtu ambaye si wa maneno mingi mingi mingi. Tunaelewana? Mtu anajua kurespect mwanamume ni kutomkosoa kwa public. Mtu hadi mwanamke wake anamrespect, eh? Hata kama unasikia ni kama umekwazika kidogo, unajua hutamkosoa kule kwa public, watu wakiona, mnaingia mahali penu pasili mnakosoana, tunaelewana. Na sasa yeye akasema respect comes with love, na yeye anakupenda kabisa, tunaelewana. Yes, these are very good gentlemen guys. I bring you watu serious wako hapa. Kama wewe ni mreshi na unajua uko kati ya miaka 22 to 26, you fit either of them, either of them. Asante sana guys, tupatane siku ingine na mnaweza kuja anytime mpaka tulete tupate the light people for you, tupate the light people for you. Very nice, nice to meet you guys. Nimewapenda sana, nyinyi ni watu serious. Sawa, tupatane masaa ingine. Sawa sawa. Thank you guys. Bye bye guys and see you later. All right guys. Si tupatane masaa ingine. Bye bye guys. Wale ambao wamevaibia hii live. Thank you so much Moi wa Madela, Beauty Gitau, Masi, Crochet by Muthoni. Tupatane saa zingine Mora, Harim, Agzi. Yes. Kila mtu anajiongea. Eh? Kila mtu anajiongeaga hapa ili upate type yako. Yeah? Boke, thank you for following this live. Nani hajanifollow? Nani hajanifollow nako hapo follow me guys. Alafu tupatane masaa ingine.
Very soon nitakuwa najaribu nakuja mara mzuri. Kwa sababu nitapata time maybe soon. Si ndio? Nitapata time mzuri. Sasa mnaweza shangaa nini nakula. Hii ni ya kumalizia life. Hapa niko na kitu tunaitaga chia seed. Chia seed. Chia seed inasaidia sana. Sikuwa najua lakini nimelearn. Chia seed inasaidia sana digestion. Chia seed inasaidia kudetox mwili. Naona wengi wanashidaga akiniambia Wanjiru you are beautiful, you are ni vitu kama hizi nakulaga. Na detox mwili. Tunaelewana? Na kwa sababu si tamu, chia seed si tamu sana. Ni ya kusaidia digestion yangu. Wareshi wenye mumefikisha miaka inakaribia ya nini? Ya life begin at 40. Tunaelewana? Uanze kutafuta seeds za kudetox mwili ili digestion yako inakuwa mzuri, kwa sababu wakati mreshi anakaribia miaka ingine hormones zetu zinabadilikaga hivi, lazima ujitengeneze. Sasa nilikuwa nawaambia kwa sababu si tamu sana, niliweka dimu na kaasali kidogo, sasa na sweeten kidogo na kulwa. Hata nilikuwa nimeisahau by the way nikifanya live. So I'm just giving you a tip. Sasa hii itanisaidia with the time just to detox myself. Si nimewafunza kitu hapo? Si, by the way, nuts na seeds ni mzuri sana. Kama watu wenye wako home, unaona mpaka nini pumpkin seeds. Yaani seeds zile za marege ni mzuri sana, ukaweza nini? Zicrush, unaweka kwa nini, unakula. Ni mzuri vitu kama hizo. Mpaka Morios ni mzuri, inakuwaga na zinc. Inasaidia Morio kukaa wakiwa na nguvu. Lazima nawashajamua. Ama ni aje? Mambo iko hivyo. Edi, Kadogo anasema blood group. Oh, niko hapa 25 to 29. Blood group. OCS, nice. Na Masbela, bye bye. Endelea kuchangamkia mpira wewe. We Engineer Apollo unasema nini? Wacha kuambia Kuruseti Muthoni hivyo. Engineer Apollo. Comrade man, how are you? Mi namaliza life. Nilikuwa tu nazungumzia whatever I'm drinking inaitagwa chia seed. Unaona? Ni seeds kidogo kidogo. Hakuna kitu nabakisha hapa. Namaliza kila kitu. Kama ungekuwa karibu ningekupatia, lakini nimemwambia chia seed. Unaweza tafuta mahali huko chia seed, it's very good kwa kudigest, kusaidia, inasaidia kudetox. Sasa with the time kama unakuwaga na shida ya kubloat tumbo nini, inasaidia, ita clean up. I've been trying to lose my baby fat. Inaitagwa baby fat. Edi guy, nataka connection buledi wa 45. Comrade man, how are you? Uko wapi comrade? Mimi nimemaliza guys. Najua mnataka tu nikae hapa nikiwachangamsha hivi, lakini naenda. It is 7:19 a.m. New York time. Hebu niende nishughulikie maisha, tupatane saa zingine, si ndio? Bye bye. Chia inamaliza kitabi. Inamaliza maana it cleans up. Ina clean up. Kama yangu imeishaisha. Nilikuwa na tumbo kubwa.
Especially after watoto kukuja, yangu ilitokea sana. Kuna watu tumbo hazitokei, lakini naona with the time inaisha. Wewe. Bye. I'm WanjiruUSA Official. Guys, thank you for being here. Thank you for those who have followed. Thank you for those who have liked. Thank you for those who have wamefanya nini, wameni gift. Nashukuru sana. Tupatane masaa ingine, si ndio? Yes. Thank you. Have a